Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda.
Mtaalamu, nimekuja na shida, unisaidie. Kuna mkaka nampenda, ila ana mtu wake, ila mimi nataka awe wangu peke yangu. Naomba unisaidie mganga.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Lama.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lama.
Hilo swala mbona linakuwa gumu sana?
Kwa nini mtaalamu?
Maana huyo mtu unayemtaka atengenezwe hana kimvuli.
Hana kimvuli?
Hana kimvuli.
Kwa nini?
Sijajua, ila kimvuli hana.
Kwa hiyo mganga utanisaidiaje?
Ila usijali, nitajua mimi nidili naye vipi. Lama atakuwa wako milele. Ila usijali, nitakusaidia.
Sawa mtaalamu.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sawa, asante.
Sawa. Sawa. Nimempa tu matumaini. Lama mzito sana, sitomuweza. Hapana. Siwezi.
Mzee, shikamoo.
Karibu kijana wangu. Jisikia uko huru. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Habari za hapa mzee wangu?
Nzuri.
Samani, bila shaka wewe ni babake Munira.
La hasha. Haujakosea, ndo mimi babake Munira original kabisa.
Sawa mzee wangu. Nimekuja kutoa taarifa ya kutoa posa kwa binti yako.
Unataka kutoa posa kwa binti yangu? Kuna mtu aliyekuagiza?
Kwangu mimi.
Unasema?
Nakuja kutoa mimi posa. Samahani mzee wangu.
Yaani wewe unajitolea posa?
Ya mzee wangu, posa ya kwangu mimi.
Aha. Hivi vijana nyie, wewe ni Mtanzania original kweli?
Ndiyo mzee wangu.
Hauna baba, hauna mama, hauna bibi, hauna babu, hauna kaka, hauna ndugu.
Na ndio maana nimeomba msamaha mzee wangu.
Sasa wewe kijana, sikiliza nikwambie. Sitaki niongee sana. Unaona kazi unayokuwa unafanya? Nimepewa na mke wangu. Right, akinikuta nimesimama na wewe afu hauna jambo la maana, ataniona sijui nitakaa wapi mimi. Sasa sikiliza nikwambie, naomba uondoke. Kabla sijafungua macho, ondoka. Ondoka, ondoka. Jamani. Hivi hawa vijana siku hizi mbona wanakuwa wapumbavu sana? Hawa vijana toka waanze kujua mitandao ya TikTok, Facebook, Instagram, basi wao wanakuwa wanajilipukia na wanajiambulia tu mayo. Hivi mitandao kwa nini waharibu vijana? Yaani mtu kweli anakuja kujitolea pesa mwenyewe jamani kweli. Hizi dharau mimi nimedharaulika. Si dharau hii. Ah, kuna dalili ningempata yule. Kwa ningekupata. Ah, mimi nadharaulika hivi.
Hivi Munira, unataka niseme nini mimi ili unielewe? Maana kila nikikufuata sikuelewi unachozungumza. Sema chochote basi ili nikuelewe.
Mimi nilishakwambia kwamba sikutaki. Sasa kinachokufanya wewe ning'ang'anie mimi kitu gani? Si nishakwambia sikutaki wewe?
Munira, nidanganye tu hata mara moja. Usinifanyie hivyo mwenzako, nakupenda.
Yule Silama bila shaka yule atakuwa ni mchumba wake.
Nimekwambia hivi, sikutaki. Elewa hivyo yani.
Munira.
Hebu ngoja nimfuate kwanza.
Dada huyo.
Haki ya Mungu kakaangu.
Za huko dada?
Nzuri za siku nyingi.
Salama.
Kumbe upo huku.
Dada, mimi nimetoka kule kijiji cha tatu, nimekuja huku kutafuta maisha.
Najua, lakini mdogo wangu umefanya makosa, kwa nini hujaaga?
Dada, nisamehe tu. Ni mambo ya tu ya maisha.
Haya basi mimi nimekusamehe. Na yule binti aliotoka hapa ni nani?
Dada bwana, yule dada ni wifi yako. Ni mwanamke ambaye yuko moyoni. Nataka nimuoe.
Hongera kwa hilo kaka.
Asante dada yangu. Vipi? Mbona upo huku?
Mimi nipo huku. Kuna jamaa zangu tu nimekuja kuwasalimia hapo.
Okay.
Lakini sikai sana. Mimi narudi nyumbani.
Ah, sawa. Unarudi lini nyumbani dadangu?
Ikiwezekana hata leo jioni naweza nikaondoka. Kama safari zangu yani zitakuwa zimeisha, jioni hii naondoka.
Basi. Sawa dadangu. Mimi nipo huku.
Kakaangu mchoyo hata kusema dada tu ndo kapaone kwangu.
Siku nyingine ukija nitakuonesha nyumbani upaone.
Leo ile siku nyingine nikija na kuona wapi? Au nitakukuta hapa hapa umesimama?
Hapana dadangu. Nitakupa namba zangu unitafute, maana ile laini ambayo nilikuwa nayo mwanzo imenipotea na simu yake.
Okay.
Utanipigia ili niione namba yako.
Sawa, lakini najua kakaangu wewe mchafu. Utakuwa hujafagia huko wala hujafanyaje. Ndio maana nazuia mimi nisiende.
Dada bana.
Ila sio shida, kwa vile simu ipo tutawasiliana kaka.
Hapana dada. Basi dada, haina shida.
Haya, mimi naenda.
Karibu sana dada yangu.
Haya, asante.
Dada bana, hajataga mambo yake. Haya.
Oa vipi mamkali?
Poa.
Sasa sikiliza. Mimi nishapigiwa simu sana za kutosha. Alafu na tangu tuoane sasa hivi imezidi wiki sasa. Alafu napigiwa simu mno. Cha kufanya. Kapaki kila kitu chako. Kesho Mungu akipenda tunachanganya mbariga mjini.
Yaani mimi uko mjini siendi.
Kwani
Nishamzee mama yangu. Kwa nataka nibaki huko huko kijijini.
sasa kama ungekuwa unajua hivyo sasa usingeolewa sasa.
Ndio nishakwambia siendi. Yaani hilo swala futa kabisa, lifute.
Yeah? Anaenda? Kaona nzarau. Sasa mimi nitakuwa nimeoa, nimeolewa hapa. Au hayuko serious huyu. Mama, nahisi ndoa imepita salama.
Ndio baba.
Namshukuru Mungu mama, umenipambania wewe kama mwanamke.
Ndio.
Nashukuru sana. Ila hata hivyo mama, na jambo mimi nasumbua sana akilini mwangu.
Jambo gani tena hilo?
Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi siishi hapa kijijini.
Ndio.
Mambo yangu yote yako mjini. Sasa hivi mama, biashara zangu zinadorora. Kila siku mimi napigiwa simu. Nikimwambia mke wangu tuondoke mjini, mwanamke hataki. Anaambia anataka kubaki hapa kijijini, hawezi kuondoka mjini akamwacha mama yake. Yaani yeye anataka kukaa hapa na mama yake.
Mbona hilo jambo gani tena mimi kwangu? Imekuwaje?
Sasa je, mama. Mimi nafanyaje sasa? Kwa sababu mimi nimemuoa ili mradi niende, na wewe unajua kabisa mimi maisha yangu ni wapi.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye anang'ang'ana kukaa na mama yake, mimi kwangu inakuwaje?
Basi hapa kijaribika kitu. Mimi nitaenda kwa mamake kuongea naye kwanza nikamsikilize naye anasemaje.
Mama, fanya leo hii. Fanya leo hii. Fanya hima. Sababu mimi kweli mke wangu mimi nampenda, lakini sasa ndo kama hivyo naye vipengele, sasa mimi nafanyaje sasa?
Basi hiyo limeisha. Sasa hivi hapa nataka nitoke hapa ili niende huko nikaongee na mama yake ili nikamsikilize naye anasemaje.
Au mama mliweka mkataba wa kusema kwamba akiolewa baki hapa?
Hapana. Hatukuweka mkataba huo, naye mwenyewe alishajua wewe maisha yako ni mjini, kazi zako ni mjini na alishakubali swala hilo. Sasa naona tena iweje abadilike sasa hivi.
Basi mama, mimi naomba unisaidie bana.
Sawa baba.
Mimi nahisi wewe ndo msaada wangu pekee tu. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kanisaidia kwa hili.
Haina shida mwanangu. Nitaenda kwa mzazi mwenzangu ili nikaongee naye.
Basi nitashukuru sana mama yangu.
Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda, kisa mke wa mjomba. Mapenzi yana nguvu, mixa wivu.
Mke wa mjomba achelewa, tuaminiani, tunatengana undugu, kisa mke wa mjomba. Oh. Ankari, ankari aelewi. Hey. Mke wa mjomba ankari kang'ang'ania, hataki atakuachia na